الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول تبارك وتعالى في محكمه تنزيله: فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kutupatia neema, neema ambayo ni kubwa, neema ya Uislamu. Vile vile tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia na kutupa taufiki tena kuingiliwa na mwezi ambao ni mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi kama hunu, mwezi ambao ni wa kipekee, mwezi ambao ni mtukufu kweli, mwezi ambao ni mkubwa. Shahrun nazala alayhi alquran wa huwa shahrun baraka wa huwa shahrun lailatul qadri, ni mwezi wenye fadhila, fadhila kubwa, fadhila ambazo hazipatikani katika miezi mingine 11 ila katika mwezi huu peke yake ndo fadhila kama hizi zinapatikana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, hadithi inasema idha jaa ramadhanu futihat abwabu ljanna wa ghulliqat abwabu nnar wa suffidat shayatin. Hadithi kama hii inao mambo matatu ambayo mambo yenyewe hayapatikani mambo yenyewe ila katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndio mambo kama haya yanapatikana. La kwanza, futihat abwabul janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifungua milango ya pepo katika mwezi huu. Milango ya pepo inaachwa wazi. Kisha katika mwezi kama huu bado vile vile faida nyingine inayopatikana, wa ghuliqat abwabu nar, milango ya moto inafungwa. Kisha katika mwezi huu ambao ni mwezi wa Ramadhani, wasufidati shayatin, mashaitani wale wabaya wabaya hufungiwa, wakawekwa minyororo, wakafungiwa. Ramadhani imekuja, Ata Ramadhanu, mwenye shairi anasema ata Ramadhanu mazra'atu libadi litathiri alqulubu min alfasadi. Ramadhani imekuja sio kwa lengo lingine, imekuja kwetu sisi litathiri alqulub, kufanya nyoyo zetu ziwe zitasafishika. Ikiondoka Ramadhani, moyo wako umesafishika, na alqalb, moyo unakuwa na maradhi mengi. Amradhul qalb kathiratun, maradhi ya moyo ni mengi. Sasa tutasafisha vipi moyo? Tumeletewa mwezi mkubwa kama huu, hii inaitwa golden chance, ni nafasi ya kipekee yake, ambayo nafasi kama hii ukiitupa ni wewe mwenyewe. Tengeza amali yako wewe kama wewe, na ndio maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema asaumu li wa ana ajzi bihi, na mimi saumu ni yangu mimi. Kwako wewe mja, ukifanya amali ni yako wewe mwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa wewe kama wewe. Hawezi kuwalipa mkiwa wengi, ati mlipwe mkiwa wengi. Utalipwa wewe kwa amali yako utakayoifanya wewe, ndio utakaolipwa. Kusafisha moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema inna fil jasadi mudghatan, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna upande la nyama. Katika mwili wa mwanadamu kunalo upande la nyama, na ni kipande muhimu sana, chombo muhimu sana kwa mwili wa mwanadamu. Kisha akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha saluhat saluha aljasadu kulluhu, hiki kipande kama hiki cha nyama ambako kiko kwenye mwili wa mwanadamu, idha saluhat, kikitengea, kikiwa kizuri, kipande kama hiki, saluha aljasadu kulluhu, mwili wote unakuwa umetengea, mwili wote unakuwa mzuri. Sasa hatari ni kipande hiki cha nyama, wa idha fasadat, kikiharibika, kikiwa kibaya, matendo mabaya, fasadatil jasadu kulluhu, mwili wote unakuwa ni wenye kuharibika. Ndio maanake siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo ni siku haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Wajua hivi vitu viwili kwa mwanadamu inakuwa ndio vitu vyenye thamani kwa mwanadamu. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme yauma la yanfa'u malun wala banuna? Kwa sababu vitu viwili ndio vyenye thamani kwa mwanadamu. Vitu vyenyewe ni gani? Mali na watoto. Mali na watoto, hivi ni vitu viwili vyenye thamani kwa mwanadamu. Binadamu yuko tayari kumuua mwanadamu mwenzake kwa ajili ya mali. Binadamu yuko tayari kumuua binadamu mwenzake kwa ajili ya mali, kwa sababu ni kitu chenye thamani kwake zaidi, amekithamini zaidi. Sasa ikiwa mwanadamu aweza akamuua mwingine, ndio Mwenyezi Mungu akazungumza yauma la yanfa'u malun, siku ambayo haitomfaa mtu mali, Wala banuna, wala watoto, illa, isipokuwa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu ama atakayemwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema illa atakayenijia mimi biqalbin salim, kwa moyo uliosalimika. Kwa hivyo kumaanisha moyo wako, safisha moyo wako. Jambo la kusikitisha ni kwamba waweza pata mtu Ramadhani imemuingia, yuko ndani ya Ramadhani hivi sasa, na alhamdulillah utapata kwamba ndio Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu wa Ramadhani, lakini bado anazo chembe chembe katika moyo wake, hajasafisha moyo wake kutokana na yale maradhi ya moyo, hajatengeza moyo wake. Sasa Ramadhani imekuja ili kwa ajili ya kukusafisha wewe moyo wako, kukupiga msasa, kutengeza moyo wako. Ramadhani ikiisha, ikiondoka, wewe moyo wako clean, salim, kutokana na maradhi. Na maradhi ya hasad, kuna maradhi katika moyo. La kwanza ni hasadi, na hili ndio dhambi la kwanza ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliloliumba. Dhambi la kwanza ni hasadi, ambalo dhambi kama hili ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala aliloliumba na likatendeka katika mbingu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mbingu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhambi lililofanyika ilikuwa ni hasad. Sheitani akamhusudu Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam, akamhusudu, kisha akafatisha na kibri. Haya ni maradhi ya moyo, maradhi ya moyo ndani ya moyo mwanadamu. Maradhi kama haya yapo. Hasadi ilipomuingia sheitani akakataa kumsujudia, akakataa kumsujudia Adam, sababu hasad. Pili iliyofuata kibri, akaweka kibri katika moyo wake, na ni maradhi mabaya kweli kweli yakimshika mtu katika moyo wake, mtu akiwa na kibri, mtu akiwa na hasad. Kwa sababu binadamu yoyote huwa anao uhasidi. Binadamu yoyote, hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Binadamu yoyote ana hasad. Usitaki kuniambia ati mimi sina hasad, mimi uhasidi mimi sina. Kila mwanadamu unayemwona ana uhasidi, ila sasa wale wengine wenye uhasidi ndio akaambiwa huyu ni hasidi. Uhasidi wake upita kiasi, ule uhasidi wake unapita kiasi, lakini kila mmoja ni hasidi. Ila kwa nini? Kwa sababu ukimwangalia mwenzako labda amevaa kanzu nzuri, ile kanzu wewe utaitamani. Hiyo kwa kila mtu anayo, ni desturi ya kila mmoja. Ukimwona mwingine yuendesha labda gari nzuri, utasema hii gari mimi naitamani, ningekuwa na gari kama hii, mashallah, ningekaa vizuri. Maradhi yaliyojaa ndani ya moyo wa mwanadamu, uhasidi. Wengine hupitisha kiasi. Sasa kupitisha kiasi ni vipi? Ukaangalia ile kanzu aliyoivaa mwenzako, kisha ukaiombea kanzu kama ile, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu ajalie ile kanzu ipasuke. Sasa hiyo uhasidi ushapita. Mwenyezi Mungu ajalie ile kanzu aliyovaa iraruke, ama ingiwe na matope, ichafuke lile mbali. Ile kanzu ni nzuri, lakini wacha ichafuke. Sasa hapo umepita kiasi, huo ndio sasa uhasidi. Lakini tu kuipenda, kuitamani, huo moyo kawaida watamani na kupenda, huo ni uhasidi wa kawaida. Uhasidi wa kupita kiasi ni ule wa kuomba dua. Sasa wamwombea dua, labda nyumba yake anjenga nyumba nzuri, ivunjike ile nyumba. Ndio ile mmoja alipatwa akaambiwa, unaonaje ya kwamba tukupatie kitu chochote unachokipenda, unachokipenda chochote utakachokipenda, lakini wewe tutakupatia kimoja, yule mwenzako tutampa viwili, yule mwenzako tutampa viwili. Jamaa kwa uhasidi akamwangalia yule mwingine mwenye kupewa, akaona hapana, hapa cha kuchagua ni kibaya, chague kitu kibaya. Huu ni uhasidi kupita kiasi. Akasema nitoboeni jicho moja, nitoboeni. Angalia uhasidi vile, uhasidi ni ugonjwa mbaya. Ukitia uhasidi katika moyo wako, katika maradhi ya moyo, ukiweka uhasidi ukakujaa ndani ya moyo, inakufikishia hapo. We upendi mwingine apate, na hata ukipata na hata wewe pia hutopata, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia kila mmoja chake, kila mmoja ana riziki yake. Sasa wewe ukafikiwa mpaka ukasema hapana, ujamaa, na yule mmoja ndo akasema ya kwamba nitoboeni, yuko tayari kudhuriwa yeye, yaani yuko tayari aumie yule mwenzake, maanake ajua akiumia yeye jicho moja, yule mwenzake atatolewa mangapi? Mawili. Uhasidi unamfikisha mtu hapo. Maradhi mengine yaliyoko katika moyo na yafaa tuyasafishe. Hii ndio time, huu ndio wakati wa kusafisha moyo wako uwe clean, kwa sababu moyo ukiwa safi, moyo ukiwa safi ndio yataingia mazuri pale ndani. Moyo ukitengea, kama alivyosema Mtume, ndio mwili mzima utatengea, mwili mzima utakuwa mzuri. Na moyo ukiharibika, kwa sababu kuna watu nyoyo zao zimesusua, yeye hata akisikia neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala bado yuko pale pale, habadiliki. Sasa Ramadhani imekuja kututengeza. Ata Ramadhanu mazra'atul ibadi, ni shamba la kuchuma. Sasa hivi jichumie amali zako, maanake ukifanya moja unapata 10, ukifanya moja sasa hivi unapata 10, miongoni mwa fadhila ambazo ziko katika mwezi huu. Ukifanya moja unaandikiwa 10. Kwa hivyo tufanye amal. Huu ni mwezi wa usitupe time, usitupe wakati. Fanya ibada, fanya amalun saleh ili kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man qama fi Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yoyote atakayefunga, atakayesimama kwa ajili ya ibada katika kufunga na amali zingine nzuri katika mwezi huu, unaandikiwa zaidi na zaidi. Kwa hivyo tusitupe nafasi kama hii ambaye ni nafasi finyu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Ayyama ma'dudat, ni siku za kuhesabika. Kwa nini ziwe siku za kuhesabika? Ni siku chache sana, siku 29 ama siku 30 ni siku kidogo sana. Sasa usingoje, ndo tumeanza hivi mwanzo. Sasa usiseme na ngoja ngoja kwanza mpaka ifike kumi la mwisho ndo mimi nianze qiyamu laili, nianze sijui nini. Ni sasa hivi, hii ndio time yako wewe, usitupe time kama hii kufanya ibada na usafishe moyo wako. Safisha chombo kama hiki, yaingie mazuri pale ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, aya niliyoisoma, ila Mwenyezi Mungu asema ila atakayenijia mimi kwa moyo uliosalimika, moyo clean, uwe na moyo safi, ndio utaipata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saizi usilalamike, usiseme ukafanya dhambi kisha ukamlaumu sheitani, kwa sababu sheitani ashalaumiwa sana. Mpaka siku ya Kiyama sheitani atasema inni bari'un minka, Inni akhafu llaha rabbal alamin. Shetani mwenyewe atakutokezea siku ya Kiyama akwambie, mi niko mbali kabisa na wewe, mi uliniona duniani? Shetani atakuuliza, mi uliniona mpaka unanisingizia kwa Mwenyezi Mungu? Ukifanya dhambi hawajua shetani bana, shetani ndo mwingine hata hafungi kamwe. Mwezi huu wa Ramadhani utamwona ameingia hotelini anapiga ati amejisaulisha, amejisaulisha yeye, apige chakula mpaka ateuke, kisha baadaye asema ah, nilikuwa nimesahau bana. Hakuna kusahau, kuanza kula mpaka mwisho wa kula. Aliyekusaulisha nani? Utasema shetani, utamsingizia shetani. Ah, shetani amefungiwa. Wale mashetani wabaya wamefungiwa, wenye kuwadanganya watu saizi wamefungiwa. Sasa utamsingizia nani mwingine? Hakuna kusingiziwa. Kwa hivyo insha Allahu taala ndio tumeanza Ramadhani, ndio mwanzo. Sasa ni kuweka gia. Kama ulikuwa umeweka moja, weka mbili. Kama ulikuwa umeweka mbili, weka tatu. Kama ulikuwa umeweka tatu, ongeza. Katika hii miezi mingine, kama ulikuwa unasimama qiyamu laili, hivi sasa anza kuanzia mwanzo. Ramadhani imeingia, anza kuanzia mwanzo kila siku. Qur'ani kama ulikuwa usomi katika ile miezi mingine, hivi sasa soma Qur'ani. Yani weka bidii katika amal saleh. Kama ulikuwa uswali, swali. Kama ulikuwa uswali sunna, swali sunna. Ndio Ramadhani imeanza hivi na ndio inasonga sasa hivi, utaona imeisha. Uanze kujutia, useme ya laitani ningejua mimi tangu pale pale mwanzo pale aliposema yule shekhe alipokaa pale kwenye mimbar akizungumzia kusafisha nyoyo, basi mimi ningesafisha nyoyo wakati ule ule, kaondoa matatizo yale maradhi ambayo yako kwenye moyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab ad-dain wa qina adhab al-qabr. Allahumma ajirna minan nari salimin وادخلنا الجنة آمنين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين واجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.